Bismillahi rahmani rahim. Sunanul wudhui, suna za udhu. Wa sunanuhu asharatu ashya, wa sunanuhu ayil wudhui asharatu ashya, na suna zake maana udhu ni vitu 10. Wa fi baadhi nusakhi lmatni, na katika baadhi ya kopi za matini hii ashru khiswali, ashru khiswali, katika baadhi ya kopi wametumia asharatu ashyaa na kopi nyingine wakatumia ashru khiswali, yote maana moja. Atasmia ya kwanza ni kusoma bismillahi rahmani rahim. Suna ya kwanza katika suna za udhu ni kusoma bismillahi rahmani rahim. Awalahu, mwanzo wake, wa aqalluha bismillahi, na uchache wake ni bismillah, kusema bismillahi, huo ndio uchache wake. Uchache wa bismillahi rahmani rahim ni kusema bismillahi. Wa akmaluha, na ukamilifu wake bismillahi rahmani rahim, ukamilifu wake ni kusema bismillahi rahmani rahim. Fa in taraka tasmiyata awwalahu, akiacha kusoma bismillahi rahmani rahim mwanzo wake, ata biha fi athnaihi, ataileta hiyo bismillahi rahmani rahim katikati yake, yani katikati, wakati anaendelea na udhu pale atakapokumbuka, kama vile ilivyokuwa katika kula chakula. Kula chakula mwanzo wake ni kusema bismillahi rahmani rahim. Iwapo mtu atasahau kusoma bismillahi rahmani rahim katika mwanzo wa chakula, basi ataileta hiyo bismillahi rahmani rahim katikati, wakati anaendelea kula pale atakapokuwa amekumbuka. Fa in faragha min alwudhui, akimaliza kutawadha, lam yati biha, iwapo amesahau kusoma bismillahi rahmani rahim mwanzo wa udhu, akatawadha mpaka udhu umemalizika, hakukumbuka kuleta bismillahi rahmani rahim, lam yati biha, ikiwa amemaliza kabisa kutawadha hato ileta. Fa in faragha min alwudhui, akimaliza kutawadha, lam yati biha, hato ileta hiyo bismillahi rahmani rahim, kwa kuwa mahali pake palishapita, nayo ni sunna. Wa ghaslul kaffaini, na suna nyingine, suna ya pili ni kuosha viganja viwili, ilal kuaini, mpaka kwenye vilimbilimbi, kabla almadmadha, kabla ya kusukutua. Wa yaghsiluhuma thalatha, na avioshe hivyo viganja mara tatu. Intaraddada fi tuhurihima, akizingazinga katika utohara wao, akitaraddad, ikiwa ana wasiwasi katika utohara wa vile viganja, kabla idkhalihima al-inaa, kabla ya kuvitia viganja hivyo katika chombo, almushtamila ala ma'in, chombo chenye kukusanya maji, dunal qullatain, maji yaliyokuwa chini ya qullatain. Fa in lam yaghsilhuma, ikiwa hakuviosha viganja hivyo, kurihalahu ghamsuhuma fil ina, ni makuruhu kwake yeye kuvizamisha katika maji hayo machache, katika chombo hicho chenye maji hayo machache. Fa in lam yaghsilhuma, akitoviosha, kama hakuviosha viganja hivyo, kuriha lahu ghamsuhuma fil inai, ni makuruhu kwake kuvizamisha katika chombo chenye maji machache. Wa intayaqana tuhurahuma, na akiyakini utwahara wao, kama anayo yakini kwamba viganja vyake viko tohara, lam yukrah lahu ghamsuhuma, si makuruhu kwake kuvizamisha katika maji hayo. Walmadhmadhatu, na kusukutua. Sunna ya tatu ni kusukutua, baada ghasli lkaffain, baada ya kuosha viganja viwili. Wayahsulu aslu sunna, na hupatikana asli ya sunna hiyo sunna ya kusukutua, fiha biidkhali lmai fil fam, kwa kule kuyatia maji katika mdomo. Sawaun adarahu fihi wa majahu amla, ni mamoja ameyazungusha maji yale ndani ya mdomo Wa majjahu, na akayatema, amla, au hapana, au hakufanya hivyo, alimradi ameatia maji mdomoni, iwe kayasukutua akatema au akayameza, asli ya sunna imepatikana. Fa in arada al-akmala, akitaka ukamilifu zaidi, majjahu, basi ayateme. Fa in arada al-akmala, akitaka ukamilifu zaidi, majjahu, atayatema. Walistinshaqu, na suna ya nne ni kupandisha maji puani, baada almadmadha, baada ya kusukutua. Wayahsulu aslu sunnati fihi, na hupatikana asli ya sunna ndani yake, yani ndani ya kule kupandisha maji puani, biidkhali lmai fil anfi, kwa kuyatia maji puani. Sawaun jadhabahu binafasihi, sawaun jadhabahu binafasihi, ni mamoja ameyavuta maji yale kwa pumzi yake, ila khayashimihi, mpaka kwenye mianzi yake ya pua, wanatharahu, na akayakumuta, amla, au hapana, yani au hakufanya hivyo, alimradi aliyapeleka maji puani. Fa in arada al-akmala, na akitaka ukamilifu zaidi, natharahu, atayakumuta, atayavuta kwa pumzi, kisha atayavuta kwa pumzi kuyapeleka ndani, kisha apumue kwa nguvu kwa kuyatupa nje. Waljamu baina almadmadhati walistinshaq, na kukusanya kati ya kusukutua na kupandisha maji puani. Bithalathi ghurafin, kwa makopwe matatu. Bithalathi ghurafin, kwa makopwe matatu au kwa makonzi matatu. Yatamadhmadhu min kullin minha, asukutue, atasukutua katika kila konzi moja katika makonzi hayo. Thumma yastanshiqu, kisha apandishe maji puani. Afdhalu, kufanya hivyo ni bora zaidi, minal fasli bainahuma, kuliko kupambanua kati yao. Yani konzi moja akilichota maji haya kwenye konzi hii akatumia kusukutua pamoja na kupandisha maji puani, kufanya hivyo ni bora zaidi kuliko kila kitendo kiwe na maji yake, yani achote ya kusukutua kisha achote ya kupandisha maji puani. Hii kutenganisha si bora, bora zaidi ni kuunganisha. Wa mashu jamii rasi, na suna ya nne ni kupaka kichwa chote maji. Wa fi baadhi nusakhi lmatni, na katika baadhi ya kopi za matni hii, wastiabu rasi bilmashi, na kukieneza kichwa maji kwa kupaka. Imetumika wastiabu rasi bilmashi, na kwa kopi zingine wa mashu jamii rasi. Wa fi baadhi nusakhi lmatni, na katika baadhi ya kopi za matni hii, wastiabu rasi bilmashi, na kukieneza kichwa maji kwa kupaka. Amma mashu baadhi rasi, ama kule kupaka baadhi ya kichwa, fawajibun kama sabaka, ni wajibu kama lilivyotangulia hilo. Walau lam yurid nazaa, na lau hakutaka kuondosha, ma ala rasihi, kile kilichokuwepo juu ya kichwa chake, min imama, miongoni mwa kilemba, wa nahawiha, na mfano wake, kammala bilmashi alaiha, atakamilisha kwa kule kupaka juu yake. Wa mashu jamii ludhnaini, na kupaka masikio yote, na kupaka masikio yote. Hii nayo ni sunna ya tano. Wa mashu jamii ludhnaini, na kupaka masikio yote, dhahirihima wa batinihima, nje yao na ndani yao, bima'in jadide, kwa maji mapya, ai ghairi balali ras, maana isiyokuwa ule umaji wa kichwa. Yani akishapaka maji kichwani achukue maji mengine kwa ajili ya kupaka masikio. Wasunnatu fi kaifiyati masihihima, na sunna katika namna ya kule kupaka kwao hayo masikio, an yudkhila musabbihataihi, ni kutia vidole vyake viwili vya shahada, fi simakhaihi, katika tundu zake mbili za masikio, wayudirahuma, na avizungushe, ala almaatifi, juu ya mikunjo, Wayumirra ibhamaihi, na apitishe madole yake mawili gumba, ala dhuhurihima, juu ya migongo yao, yani juu ya migongo ya yale masikio. Thumma yulsiqu kaffaihi, kisha agandamize viganja vyake viwili. Wahuma, na hali ya kuwa viganja hivyo mablulatani, ni vyenye kutoswa maji. Biludhnaini, apitishe hivyo, avigandamize kwenye masikio mawili, istidhharan, kwa istidhhari, yani kwa kutaka kutilia nguvu, istidhhara, afanye hivyo kwa istidhhar. Wa takhlilu lihiyati lkatha, na kuatulia ndevu nyingi. Sunna ya sita ni kuatulia ndevu nyingi. Bimuthallatha, hii ni kwa lugha tatu. Bimuthallathatin, kwa lugha tatu. Minar rajuli, kwa mwanaume. Ama lihiyatu rajuli, ama ndevu, ama lihiyatu rajuli alkhafifa, ama ndevu za mwanaume chache. Wa lihiyatu almar'a, na ndevu za mwanamke. Walkhuntha, na ndevu za khuntha. Fayajibu takhliluhuma, kumepasa kuziatulia. Wa kaifiyatuhu, na namna yake, an yudkhila rajulu asabi'ahu, ni kutia mwanaume vidole vyake, min asfali lihya, kwa chini ya ndevu. Namna hii, kwa chini ya ndevu afanye fanya hivi, ndio namna yake. Wa takhlilu asabi'i lyadaini warijlaini, na kuatulia vidole vya mikono miwili na vidole vya miguu miwili. In wasala alma, hii ni sunna ya saba. In wasala almau ilaiha, yakifika maji kwenye vidole hivyo, min ghairi takhlilin, pasi na kuatulia. Fa in lam yasil illa bihi, yakitofika maji ila kwa kuatulia, kal asabi'il multaffa, kama vidole vilivyojikunja. Kal asabi'il multaffa, kama vidole vilivyojikunja, wajaba takhliluha, kumepasa kuviatulia. Wa in lam yataatta takhaliluha, na kukitopangika au kukitokuja kule kuviatulia, liltihamiha, kwa kule kushikana kwake, kwa kule kugandana kwake vile vidole, haruma fatiquha, ni haramu kuvitawanya, litakhalili, kwa ajili ya kuviatulia. Yani vile vidole kama vimegandana namna hii, vimeshikana, sasa ni haramu kuvichangua, ile fatki, kuvichangua kwa ajili ya kufanya hiyo kuatulia, vitaachwa hivyo hivyo katika hali ya kugandana. Wa kaifiyatu takhlili liyadaini, na namna ya kuatulia mikono miwili, bitashbiki, ni kwa kupachanisha. Kwa kuatulia vidole vya mikono ni kwa kupachanisha, kwa kufanya hivi. Hii ndio namna yake, ndio atashbiki, kuingiza vidole ndani yao kwa ndani kwa ndani hivi, ndio namna ya kufanya takhlil katika vidole vya mikono. Wa kaifiyatu takhlili liyadaini bitashbiki, na namna ya kuatulia mikono miwili, yani vidole vya mikono miwili ni kwa kupachanisha. Warijlaini, na namna ya kuatulia vidole vya miguu miwili, bi an yabdaa, ni kwa kuanza, bikhinswari yadihi lyusra, kwa kidole kidogo cha mkono wake wa kushoto, min asfali rijli, kwa chini ya mguu, mubdian, hali ya kuwa ni mwenye kuanza, bikhinswari rijli lyumna, kwa kidole kidogo cha mguu wa kulia, khatiman bikhinswari lyusra, hali ya kuishiliza kwenye kidole kidogo cha mguu wa kushoto. Wa taqdimu lyumna, na sunna ya nane ni kutanguliza kuume. Takdimu lyumna, na kutanguliza kuume, yani kulia, min yadaihi, katika kuosha mikono yake, warijilaihi, na kuosha miguu yake, katika vile viungo ambavyo viko viwili viwili. Mikono iko miwili, atatanguliza mkono wa kulia kisha wa kushoto. Miguu iko miwili, atatanguliza wa kulia kisha wa kushoto. Wa taqdimu liyumna, na kutanguliza kuume, min yadaihi wa rijlaihi, katika mikono yake na miguu yake, ala liyusra, kuliko kushoto, yani juu ya kushoto.
Minhuma, katika hiyo miguu miwili au hiyo mikono miwili. Ama aludhwani, ama vile viungo viwili, alladhani, ambavyo yasuhulu ghasluhuma ma'an, kuna kuwa kwepesi kuviosha kwa pamoja. Kwa mfano macho, masikio yako mawili, viungo kama vya namna hiyo ambavyo pamoja na uwili wake inakuwa rahisi kuviosha kwa pamoja, tofauti na mikono na miguu. Mkono lazima utanguli kila, yani huwezi kuosha mikono miwili kwa pamoja. Akasema ama aludhwani alladhani, ama vile viungo viwili ambavyo yasuhulu ghasluhuma ma'an, kuna kuwa kwepesi kuviosha kwa pamoja. Kal khaddaini, kama vitukuta viwili. Kitukuta khaddi ni hiki hapa, ni nundu ya chini ya jicho na hii. Kwa hivyo kama hiki na hiki, yasuhulu ghasluhuma ma'an, kuna kuwa kwepesi kuviosha pamoja. Kal khaddaini, kama vitukuta viwili. Fala yuqaddimu al-yumna minhuma, hatotanguliza kulia katika viungo vya namna hiyo, bali yutahirani dafa'atan wahida, bali atavitoharisha kwa mpigo mmoja. Wa dhakara almusannifu, na akataja musannifu sunniyata tathlithi aludhui, ule usunna wa kuosha mara tatu tatu viungo, almaghsuli, vyenye kuoshwa, walmamsuhi, na vile vyenye kupakwa. Ule usunna wa kuosha mara tatu tatu viungo vyenye kuoshwa na viungo vyenye kupakwa, fi qawlihi, katika neno lake, wataharatu thalatha, na kule kutoharisha viungo ni mara tatu tatu. Hii ni sunna ya tisa, ni sunna ya nane, ya nane, ya tisa, ya tisa. Wataharatu thalatha, na kutoharisha viungo vile mara tatu tatu. Wa fi baadhi nusakhi, na katika baadhi ya kopi, watakraru, imekuja kwa lugha ya watakraru, ay lilmaghsuli walmamsuhi, na kukariri, yani kurudia rudia, maana kile kiungo chenye kuoshwa na kiungo chenye kupakwa. Kwamba imekuja watakraru thalatha, kuna wataharatu thalathan thalatha. Wa fi baadhi nusakhi, na katika baadhi ya kopi, watakraru ay lilmaghsuli walmamsuhi. Walmuwalatu, na kufululiza. Hii ni sunna ya 10 katika sunna za udhu. Walmuwalatu, na kufululiza. Wayuabaru anha bitatabu'i, na hutamkwa hiyo almuwalatu kwa kule kufuatana, kufululiza yani kufuatana vile viungo. Wahia alla yahsula baina aludhwaini tafriqun kathir, na huko kufululiza ni kutopatikana katika viungo viwili, yani kati ya kiungo na kiungo kingine, tafriqun kathir, kufarikiana kukubwa, yani ile faraka kubwa isipatikane. Bali yutahiru aludhwa ba'da aludhwi, bali ataharishe kiungo baada ya kiungo, akimaliza hiki ataharishe kingine. Bihaithu la yajifu almaghsulu qablahu, kwa sifa kisikauke kile kiungo kilichooshwa kabla yake, yani hichi kiungo cha mwanzo kabla hakijakauka tayari awe ameshaingilia katika kuosha kiungo cha pili. Bihaithu la yajifu almaghsulu qablahu, kwa sifa kisikauke kile kiungo chenye kuoshwa kabla yake. Maatidali lhawai, pamoja na kulingana sawa hewa, walmizaji, na mchanganyiko wa zamani, na zama pia, yani iwe katika hali ya kawaida, tofauti na labda kwa mfano kwa sababu ya joto au upepo, akiosha tu kiungo maji yamekauka saa hiyo hiyo, katika hali ya kawaida. Wa idha thalatha, na atakapofanya au atakapoosha mara tatu tatu. Wa idha thalatha, na atakapoosha mara tatu tatu, falitibaru bi akhiri ghaslati, mazingatio ni kwa lile josho la mwisho, mazingatio ni kwa lile josho la mwisho. Wa innama tundabu, manake mazingatio ya usuna ni kwa lile josho la mwisho. Wa innama tundabu almuwalatu, na hakika si mengineyo kunasuniwa pia kufululiza, fi ghairi wudhui sahibi dharura, katika isiyokuwa udhu wa mwenye dharura. Ama huwa, ama yeye mwenye dharura yeye, Hii ule usunna wa kufululiza, kwamba huku kufululiza ni sunna, ni kwa mtu anayetawadha ambaye hana dharura, ni mtu wa kawaida. Ama huwa, ama yeye mwenye dharura, falmuwalatu wajibatun fi haqqihi, kule kufululiza ni wajibu katika haki yake, kama vile salasul baul au mustahadha, hawa wana dharura. Kwa hivyo kule kufululiza ni wajibu katika haki zao. Wabakia lilwudhui sunanun ukhra, na zimebaki kwa kwenye udhu suna nyingi tu nyingine, madhkuratun fil mutawalat, ni zenye kutajwa katika vitabu vilivyokunduliwa maneno. Wallahu a'lam.